Kwa majina anaitwa ndugu Enoch Pius Bigae, ni mkazi wa mkoa wa Mwanza, wilaya Nyamagana. Mimi kama kijana ninajishughulisha na shughuli ya uzabuni ambapo huwa ninahusika na kusupply vifaa vya maabara za sekondari pamoja na vifaa vya hardware. Leo hii imenilazimu kuweza kuja kuishukuru serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kutokana na namna ambavyo ameweza kutujali sisi vijana hususan wazabuni kutokana na swala zima la mfumo alioanzisha, mfumo wa NeST. Kwa wale wasioifahamu, mfumo wa NeST ni teknolojia ambayo imebuniwa na kuanzishwa na serikali ambapo sisi vijana au mzabuni yoyote ana uwezo wa kuweza kuomba kazi kupitia huo mfumo wa NeST. Zamani ilikuwa ni kwamba kupata changamoto tenda hizi kubwa zenye thamani ilikuwaga ni changamoto sana hasa kwa sisi vijana. Lakini hivi ninavyozungumza na nyie mbele yenu, mimi kama mnufaikaji wa huo mfumo wa NeST, ninavyozungumza na nyie hivi sasa, sasa hivi nina tenda zaidi ya sita nazozifanya ambazo nimeweza kuzishinda kwenye mfumo wa NeST. Kwa mfano, kuna sekondari inayoitwa Minazi Mirefu ambayo iko mkoa wa Dar es Salaam. Pale niliweza kushinda zabuni ya shilingi milioni 51,500,000, na tunavyoipongeza serikali ya awamu ya sita kwa sasa hivi, kitendo tu cha kufikisha vifaa malipo yako unayapata kwa wakati. Kwa mfano mimi niliposupply hivyo vifaa katika hiyo sekondari tajwa, kiukweli haikumaliza zaidi ya siku 3 nikaa nimeweza kulipwa malipo yangu hayo. Kama itoshi, pia kuna sekondari inaitwa Taifa Sekondari ambayo iko mkoa wa Dar es Salaam wilaya ya Temeke, nako nilishinda zabuni ya vifaa vya maabara ya thamani ya shilingi milioni 17,900,000, na yenyewe mara baada ya kufikisha tu vifaa ndani ya siku 2 niliweza kulipwa. Sekondari nyingine pia inaitwa Ndalala Sekondari, kadhalika na yenyewe nimeshinda kwa milioni 29, mradi uko unaendelea. Kama itoshi tena, kuna sekondari inaitwa Abu Juma ambayo iko manispaa halmashauri ya wilaya ya Ilala, nao nimeshinda zabuni kwa thamani ya shilingi milioni 49, mradi unaendelea. Kama itoshi tena, nimeshinda zabuni ya kupeleka vifaa vya maabara sekondari huko mkoa wa Tabora wilaya ya Sikonge. Baada ya kufikisha vifaa nikaambiwa nalipwa na Mamlaka ya Elimu Tanzania TEA. Navyozungumza na nyie tena, jana wameweza kulipa. Navyozungumza na nyie pia tena nimeshinda tenda katika halmashauri ya wilaya ya Geita ya eneo la Lunzewe. Hivi leo hii tena nimepokea cheki baada ya kuwa nimedeliver hivyo vifaa. Sasa endapo serikali inapofanya vyema, sisi kama vijana hatuna namna, hatuna budi kuweza kuipongeza serikali pale inapokuwa imetenda jema, kwa sababu pia.
East African Spirits Company Limited ni kampuni inayojihusisha na uzalishaji wa pombe kali na bia. Kampuni hii ilianza mnamo 2018 ambapo ilianza na line ya plastiki. Tulianza uzalishaji wa bidhaa yetu inayoitwa Diamond Rock. 2019 tukaanzisha line yetu ya glasi ambao tunazalisha bidhaa yetu pendwa Hanson's Choice. 2023 ndipo tulipoanza ku blend na ku manufacture beers, zikiwa ni Hanson's Light, Goldberg, Basembi ambayo imeunga mwaka 2024 na Hanson's Dry iliyoanza uzalishaji mwaka 2025. Bidhaa zetu ni bora, salama, zimethibitishwa na TBS, lakini pia zina key element au niseme ni zina sifa kuu ya kutokuwa na hangover, kutokuwa na harufu mbaya na pia zina bei nafuu kwa kila Mtanzania.